Sabri Zamil Almendhry.
Kuamrishana mema na kukataza na maovu ni kuwa laini na kuwa mpole. Hii ndio asli. Kama qala ta'ala li Musa wa Harun alayhim assalam, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun, hakika Firaun amepita mipaka katika dhulma anaoifanya na kufru aliyokuwa nayo. Faqula lahu qawlan layyinan, mumwambie maneno laini, kweni wapole na yeye. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa akarudi nyuma. Kwa hiyo Allah amewatuma mitume wake kwa akbaru taghiya fil alam, jitu ambalo limepita mipaka, lapigiwa mfano mpaka leo hili jitu kwa dhulma, lakini Allah awaambia mitume wake kuweni walaini katika kumlingania Firaun, sababu asl katika da'wa ni hivyo. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أم المؤمنين عائشة أبوكي kutoka Mtume صلى الله عليه وسلم، إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه, upole hautawekwa katika jambo lolote isipokuwa lile jambo litapambika, litakuwa zuri. Wama nuzi'a min shay'in illa shana, na upole hautatolewa katika chochote kile isipokuwa kile kitu kitaharibika. Fa asli ni kutumia upole. Wal hadith rawahu Imam Muslim. Lakini kuna jambo hapa, lakini idha kana almunkar la yughayyaru illa binaw'in min alkhshuna fala ba'sa biistimalihi, ikiwa ule munkar hauwezi kuondolewa isipokuwa kwa ukali fulani, basi hapa haina neno kwa Muislamu kuutumia ule ukali, walau kana ma'al muslimin, hata ikiwa amlengwa katika kukatazwa ni Muislamu. Nitawapeni mifano katika Qur'an na kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema makundi mawili ya waumini yakipigana, sisi ambao tuko katikati pale hatukuna hao wala hao, tufanye nini? Tuamrishwe tulete sulhu baina yao. Baada ya kuwa tuizungumzia sulhu, kundi moja likawa ni asi, halitaki kusikiliza. Watu wamekubaliana, so, sisi tutaendelea kuwapiga hao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, sasa likatokea lile kundi moja lile likawa lataka kuwadhulumu wale wengine, bado laendelea baada ya kuwa watu wameingia katika kuleta sulhu. Allah amrisha nini? Faqatilu allati tabghi, wapigeni vita wale ambao hawataki kusikiliza ile sulhu na kutua wale wakawa wadhulumu wale wenzao, wale wapigeni vita, ingieni muwapige kwa vita. Hapa kumetumia nini? Sasa tuuliza, huoni kuwa anna Allah abaha alqital lidhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akajuzisha jambo la vita kwa ajili ya jambo hili. Walaysa fawqa alqitali khushuna, hakuna ukali zaidi ya vita. Sababu pale kutamwagwa damu, pale kuna damu itamwagwa pale, na Allah amrisha tumieni nguvu mpaka wakubali ile sulhu iliyopitishwa baina yao. Sasa hapa tuona huu munkar ulikuwa hauwezi kuondoka mpaka kutumia njia ya vita. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha vita. Kwa sio kila wakati ule munkar waweza kuondoka kwa ulaini. Kuna wakati mwingine yabidi kutumia nguvu ndio ule munkar uondoke. Waqad yashtaddu almu'minu fi inkarihi ala akhihi akthara minhu ma'a aduwihi, na wakati mwingine mu'min aweza kuwa mkali kwa ndugu yake mu'min kuliko hata kafiri adui yake.
Mtu aweza kushangaa katika hilo. Narudia tena, walioambiwa faqula lahu qawlan layyinan ni mitume gani? Musa na Harun, wakielekeza maneno kwa nani? Kwa Firaun. Lakini Musa huyu huyu aliporudi akawakuta Banu Israil waabudu kindama kile cha dhahabu walichotengezewa na Samiri. Kulikuwa na mubtadi' pale aitwa Samiri. Samiri ni mubtadi', akazua ibada ya kuabudu kindama. Banu Israil walikuwa na dhahabu wameziazima kwa wanawake wakina Firaun kule, kulikuwa kuna sikukuu yao. Kisha ikatokea kuwa Musa amewaambia watoke usiku wakimbie, ndio ile kuvukishwa bahari. Hawakuweza kuziregesha, kwa hivyo wakazibeba wakaenda nazo. Sasa huko mbele Musa alipokwenda kwa miqat na kukutana na Mola wake, zile siku 40 zile alizotolewa Musa, alimwacha Harun ili awasimamie Banu Israili, kwa mimi naondoka narudi, wewe wasimamie. Wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin, utengeneze usifuate njia ya waharibifu, mimi naondoka. Kaondoka Musa. Samiri akaja na uzushi, akakusanya zile dhahabu walizokuwa nazo Banu Israil akaziyeyusha, na alikuwa na ujuzi kutoka kule alikotoka Misri, akatengeneza kindama. Kile kindama akakitoboa tundu kuanzia mdomoni mpaka nyuma, ikawa upepo ukipiga, ijlan jasadan lahu khuwar, ikawa yule kindama yuwatoa sauti huu, kwa sababu ule upepo wapita katika ile tundu aliyotoboa. Banu Israili wakisikia ule upepo wapiga, kwa sababu walikuwa wengi wao pale mmazuka, hawaelewi. Wao walikuwa wafikiria sijui ni kituko gani. Kwa hiyo walikuwa wakicheza. Wakicheza nini? Wakicheza zamuni. Sisingizii, ukisoma kwenye tarehe ndio asli ya zamuni ya makhurafi, yatoka kwa wafuasi wa Samiri. Wakawa wazunguka kile kindama wacheze vile, sababu hakuna katika Uislamu dini ya kucheza cheza namna ile. Uislamu ni dini very serious. Uislamu si dini na upuzi upuzi, eti watu wazima wakae msikitini wasema mbele waanze kucheza. Dini gani? Washikana mkono ruka ruka. Hii ni dini ya kina Samiri. Musa atoka kukutana na Mola wake, arudi awakuta watu waabudu kindama, sikwambii kitu kingine, wafanya shirk, shirk akbar. Sasa si Waislamu tena, washirikina. Na hapa tupata faida pia ya kutangamana na watu. Mtu wa bid'a mmoja tu kaharibu da'wa ya mitume wawili kwa mwezi mmoja. Ona machezo wewe, kiambiwa msikae na watu wa bid'a. Ona mtu wa bid'a mmoja tu Samiri ameharibu da'wa ya mitume wawili kwa mwezi mmoja peke yake. Musa ameondoka, na ataka ufahamu kuwa Harun yupo, lakini wakamfanyia dharau kabisa. Innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, wakakaribia kumuua Harun alipokuwa yuwakataza. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bih wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri. Kwa aliwaelekeza na kuambia hii ni fitna, nyinyi mwaingia katika hili jambo makosa, mfanya shirki nyinyi. Lakini hawakumsikiliza, wakamfanya dhaifu kabisa, hana maana mbele yao. Mtume bwana Musa kufika pale kwa hasira iliyomshika ile hali aliyoiona, faalqa alalwah, yale mabao yalikuwa yameandikwa Taurat kayaweka chini. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, kisha akamkamata Harun kwenye kichwa na ndevu amburuza. Wewe ulikuwa wafanya nini hapa? Mimi nimekuacha hapa uwazuia watu, mbona tokee? Si Musa huyo aliambiwa faqula lahu qawlan layyinan, mbona yuwa mkali kwa ndugu yake? Kamshika ndevu, hana hikma.
Ndio mahizbi. Mbona hiki kisa mkielezi? Huwa mkizungumza mazungumza upande mmoja, mazungumza faqula lahu qawlan layyina, lakini wa akhadha bira'si akhi yajurru ilayhi isemu, kwa sababu hapa ni mahala pake kutumia ukali. Lau kama ingelikuwa Harun amezembea, ilikuwa na haki Musa kutumia ukali, lakini alikuwa hajajua habari kuwa kumbe Harun aliwakataza. Ndio pale Harun akamwambia, innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe maadui zetu ewe Musa, wafurahi vile unavyonifanya. Ndio pale Musa akamwacha, lakini alitumia ukali, hakutumia ukali. Huyo huyo aliambiwa yeye faqula lahu qawlan layyinan, na ndugu yake Harun alayhi assalam, ni yeye yeye aliyetumia njia hii wakati alipokuja na kuwakuta Banu Israil katika shirki, sababu kile si kitu kidogo. Tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yu'annifu al-ulama min ashabihi idha akhta'u akthara min ghayrihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia ukali kwa wanawavyuoni katika masahaba kuliko watu wengine. Kwa mfano, mathalan Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah alipowaswalisha watu salatu al-isha akasoma suratul Baqara, kisa maarufa, akarefusha ile swala mpaka ikawa sababu ya kutokea fitna baina yake yeye na yule kijana wa kibedui aliyemaliza swala akaondoka akamwacha hiyo swalisha. Habari zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh. Muadh, wewe utakuwa fattan, utakuleta fitna ya Muadh. Na huyu ni yule yule Muadh ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia wallahi inni la uhibbuka, huyo huyo ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ampenda. Na Muadh a'lamu an-nas bil halal wal haram, ni katika wanaovyuoni wa masahaba, miongoni mwa wanaovyuoni wa masahaba waliohifadhi Qur'ani nzima wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walikuwa kabila lake la Khazraj wakijivuna na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda. Minna man jamaa al-Qur'an, katika mafakhiri yao wakiwaambia wenzao Aus, katika sisi wako wale waliokusanya Qur'an, wakamtaja mmoja Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam afattanun anta ya Muadh. Wakati huo huo yuqabiluhu at-talattuf bil a'rab alladhi bala fi al-masjid kama fi sahih al-Bukhari wa ghairi. Bedui aja kukojoa ndani ya msikiti, masahaba wataka kumkataza Mtume sallallahu la tuzrimu, mwacheni bwana, mwacheni. Jamaa akakojoa akamaliza vizuri pale, wageni maji. Kisha akamuita, inna hadhihi almasajid la yasluh fiha kadha wa kadha, haifai katika misikiti kufanya hivi, si sawa, kwa maneno mazuri. Na yule mbedui, kwa nini ametumia ukali huku huku katumia upole? Kutuonyesha kuwa hii da'wa kuna mahali ni sawa utumie ukali na kuna mahali ni sawa utumie ulaini, sio kila wakati. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ardhah hina qatala fil ghazwati mushrikan ba'da an nataqa bi kalimati at-tauhid la ilaha illa Allah. Usama bin Zaid katika vita amuua mushrik ambaye yuko katika vita dhidi yao baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Alipoona yupigwa na upanga sema la ilaha illa Allah, Usama kamuua. Mtume sallam apewa habari, amwambia ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Qala Usama fama zala yukarriruha, Mtume sallam akawa yukariri na lile neno la niumiza mimi, hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika alyawm, mpaka nilitamani ningelikuwa sijasilimu siku hiyo, ningelikuwa bado sijasilimu siku hiyo. Qala adh-Dhahabi rahimahullah, al-Imam adh-Dhahabi baada ya kueleza kisa akasema, Intafa'a Usamatu min yawmi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idh yaqulu lahu kayfa bila ilaha illa Allah ya Usama. Usama ibn Zaid alinufaika na maneno yale ya ukali yaliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajibu nini kesho mbele ya Allah ikija la ilaha illa Allah? Utajibu nini kesho mbele ya Allah? Ilipotokea fitna baina masahaba, fakaffa yadahu, akazuia mkono wake, hakuingia katika fitna. Walazima baitahu. Adh-Dhahabi asema Usama alizuia mkono wake akalazimiana nyumba yake, fa ahsana, akawa amefanya jambo zuri kabisa. Hadhihi hiya tarbiya as-salafiyya an-nabawiyya, hii ndiyo tarbia ya kisalafi, sio kudanganyana na kupakana mafuta kwa nyuma ya chupa kama unavyosema, kwa sababu ni wangu, ukikosea mimi sikukatazi, sikwambii. Wayadhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fi. Na ndiyo maana ukaona hawa mahizbi hawa kwa sababu ya njia zao potofu hizo wanazotumia, kila kukitokea fitna wazungumza waharibu. Kumetokea fitna nchi mbalimbali za Kiislamu zikaangusha viongozi wao, damu ikamwagika nyingi sana. Wazungumzaji walikuwa ni kina Salman al-Auda, al-Uraifi, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u. Hawa ndio walikuwa wazungumzaji, na wenzao wakanyamaza, hawakuambia kwa nyinyi mwaingilia mambo ya kumwaga damu, mwasababisha watu wamwage damu kule. Kuna mmoja azungumza maneno ya kijinga kabisa, na clip zao zimerekodiwa zote, asema kwani kitu gani bwana, Wasuria bwana watakufa wangapi? Tuseme milioni. Mashallah, kisha fanya mashallah tu tu, mashallah tu tu, au mwaka mmoja tu watazaa watarudi tena. Wewe ona kuku hao, yani achukulia kama ni kuku, yani watachinjwa kisha watazaliwa wengine. Wallahi asema hivi. Bali kuna mmoja asema shababu wetu waache wende kule bwana, wafa na tafhit, waketi na magari wakipiga wakipenduka penduka na magari, afadhali wakafie kule. Yani kama mihogo hivi enda kuuzwa, kitu kidogo tu kwao. Hakuna katika wao anayeketi akiwaambia kuwa haya mnaoyafanya mmakosa. Ndio maana ikiisha fitna hii na washaona ile athari mbaya maneno yao, ikitokea fitna nyingine wasema tena wale wale wasema, sababu hawana tarbia. Sa mtu yuko na wewe hata ufanye nini yeye wafurahia, hakukati wala mambo ya kawaida tu kwao, wala kutumia ukali. Mwenzetu, hii si tarbia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.